Habari za wakati huu, Zaka za Kazi?
Salama kama.
Kwema kaka.
Kwema kwema.
Azam wamejiandaaje kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans?
Ndio tunajiandaa, bado hatujamaliza kujiandaa. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea, ikiwemo kutangaza viingilio. Tumetangaza viingilio leo. Mzunguko ni shilingi 7,000, VIP B ni shilingi 10,000, VIP A ni shilingi 20,000. Hayo ni maandalizi kwa upande wa utawala, lakini maandalizi ya kiufundi yanazidi kuendelea. Mwalimu saa 2 ya usiku wa leo tena atakuwa mazoezini na watoto wake, watafanya mazoezi mengine kesho, ndio tutajua sasa timu iko tayari kwa kiasi gani.
Na tutaishuhudia Azam kwenye michuano ya kimataifa mwakani?
Siwezi kuwa na jibu la moja kwa moja kwenye hilo kwa sababu ili upate nafasi ya kimataifa lazima umalize vizuri kwenye ligi ya msimu huu. Na ligi mpaka sasa tuko mechi ya 18, tutakwenda 16. Bado kuna mechi kama 12 mbele huko. Sasa huwezi kujua itakuwaje katika hizo mechi. Ni swala ambalo huwezi kulizungumzia kwa sasa. Cha msingi ni kwamba kwanza upate nafasi ndio utajua unaenda kimataifa. Unaweza nafasi ukakosa na usiende.
Na kuna wachezaji wowote ambao pengine wataukosa mchezo dhidi ya Yanga?
Ya, wapo watakaokosa. Ukimwacha Nado, ili Suleiman Nado ambaye tangu siku nyingi anajulikana ni majeruhi, lakini kuna majeruhi mwingine ambaye aliumia mazoezini hivi karibuni, Shabani Idi Chilunda aliumia goti la kushoto na amepelekwa Afrika Kusini alfajiri ya leo kwa ajili ya matibabu. Hao ndio watakaopatikana kwenye mchezo, waliobakia wengine wote wapo, ni swala la mwalimu kuamua.
Na una neno gani kwa mashabiki wa Azam?
Mashabiki wetu wanajua nafasi yao, tunakwenda kwenye mechi muhimu, wanajua wanatakiwa kufanya nini. Ninachokumbusha ni kwamba wanatakiwa wawahi mapema uwanjani kwenda kukaa kwenye zile nafasi muhimu ili kuwafanya wapinzani wetu wasije wakakaa mule alafu wakatawala sana uwanjani.
Shukrani sana Zaka za Kazi, niwatakie maandalizi mema kwenye huo mchezo.